Alam yaani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum bidhikrillah, je, hivi haijafika kwa wale walioamini nyoyo zao zikaweza kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anil su akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Pindi watu waliposahau yale waliokumbushwa, kila wanapokumbushwa hawabadiliki, wanajifanya wamesahau. Allah anasema sisi kazi yetu ilikuwa ni kuwaokoa wale wanaokataza mabaya. Wao wanafanya mazuri na wao wanakataza mabaya. Tukawashika wale waliodhulumu kwa adhabu mbaya kwa ufasiki waliokuwa wanafanya. Mtu ambaye haamrishi mema ni fasiki, na hasa mema yanapokuwa yanamhusu yamo ndani kwake ni fasiki. Leo subhanallah, imefika pahala umma huu mtu akisema jambo la kweli yamekuwa ni matatizo. Umemsema fulani, umesema fulani. Mambo gani haya? Tusiambiane kwa ajili ya kuogopa watu, tusiseme kwa ajili ya kuogopa watu. Hii itakuwa ni dini gani sasa? Basi Allah tuondoe katika ardhi hii. Kama kila ukipita bwana hutuba yako ulikuwa unamgusa fulani. Subhanallah, maneno ya Mwenyezi Mungu kama unavyoona treni, mfano mzuri kama treni, mnavyoona treni hiyo. Hiyo treni na reli yake ya kupita, ukenda ikakugonga unashtakiwa. Ndiyo Qur'ani, ukikaa pahala pa Qur'ani kugusa itakugusa tu. Wewe nani usiguswe? Una kitu gani? Na Muislamu mzuri ndugu zangu ni yule ambaye mawaidha yakatoka ukaguswa. Kwanza unamshukuru aliyekugusa, anakukumbusha. Sheitani ana tabia kumuonyesha mtu kuwa ni mtu mzuri, hana muda wa kujitazama, bali anatazama wenzake. Inna yawmin inda rabbika ka alfi sana mimma ta'udun, siku moja mbele ya Allah ni miaka 1000 mnahesabu nyinyi wanadamu. Sasa tutakulana bure kwa upumbavu na ujinga tu. Nani kaishi miaka 1000 kati yetu? Nani kaishi miaka 1000? Tunaishi siku ngapi? Hebu mtafute mwenye miaka 100 humu ndani muone hali yake. Viungo vyote vilishaenda akhera, yeye bado yuko duniani. Ya nini ndugu zangu? Mola wetu akamuingiza moto utakuwa umemfedhesha. Ndiyo fedheha. Ni fedheha, una akili zinafanya kazi vizuri alafu unakuwa mjinga mjinga. Kwa nini uingie katika pepo? Pepo haingii watu wajinga wajinga. Pepo inaingia watu wenye akili. Allah alisema uli albabu, wenye akili takasifu, akili za kuelewa. Hatufanyiane subira. Ukweli tufanyaje? Tutazungumza. Atakayehisi tumemsema ahisi, na tutakuwa tunamwombea dua Mungu amuongoze. Akasema maana haitukum anhu fajtanibuhu, niliyokatazeni acheni. Wama amartukum bihi fatu minhu mastata'tum, na aliyokuamrisheni fanyeni kadri ya uwezo. Tazama huruma ya Mwenyezi Mungu katika utekelezaji wa amri zake, amesema fanyeni kadri ya uwezo. Maana wakati mwingine mtu anapenda enda kahiji, hana uwezo basi. Anapenda atoe zaka, hana uwezo basi. Anapenda afunge, wakati mwingine ni mgonjwa, hana uwezo. Fanya kadri ya uwezo wako. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tubadilike. Tunamwomba Allah atuwekee imani tubadilike. Hatuwezi kuwa watu wa kuelezwa kila siku ndugu zangu. Haya tunaelezwa kila siku na kuto kuyaacha. Kama wewe una dhambi yako hutaki kuiacha, ujue ukifa unakwenda nayo.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.